Ahlul ilm wanatafsiri adha'u sala si kwamba waliacha swala kabisa kama walivyokuwa watu wa leo, Waislamu wenye majina ya leo, bali ni kwamba walipuuza baadhi ya swala zao, wakawa wanazipuuza baadhi ya swala zao, hazifanyi kwa uzuri au kwa nyakati au kwa kuzipoteza, si kwa kuacha swala kabisa. Mtu anaishi aswali daiman wa abadan. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u sala, lakini Allah akawahukumu watu hawa, fasawfa yalqauna ghayya, bila shaka watu hawa wataingia katika ghai. Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anatafsiri ghai ni nini? Anasema ni wadin fi nari jahannam, ni bonde au ni shimo ambalo limo katika moto wa jahannam. Min qaihin, shimo hilo linatokana na usaha. Shimo ndani ya moto wa jahannam wataingia tariku sala, bali aya inawakusudia wenye kupoteza swala. Fakaifa biman tarakaha, vipi anayeacha swala kwa ujumla? Wale wenye kupoteza swala zao na kuzipuuza swala zao wameandaliwa shimo katika moto wa jahannam. Wadin fi nari jahannam min qaihin, ni shimo ndani ya moto wa jahannam. Hilo shimo limejaa usaha. Ndani ya usaha huo akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, khabithu ta'am, ni shimo ambalo limejaa usaha, bali kuna ladha mbaya, kuna harufu mbaya na watu wenye kuishi katika mazingira hayo. Kisha akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, ba'idul qa'r, lina kina kirefu zaidi, tastaidhu minha jahannam fi kulli yawmin 70 marra, kila siku moto wa jahannam wenyewe, namna ambavyo shimo hilo ni baya, unajikinga kwa Allah mara 70 kutokana na shimo hilo. Ndio shimo wameandaliwa watu wenye kuzipuuza swala zao, watu wenye kuzipoteza swala zao. Vipi wenye kuziacha kabisa waswali? Na jamii ya Waislamu imejaa watu wengi leo hii.